Kocha atakayesimamia na anayetengeneza mpango kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Fountain Gate sio kocha mpya, ni kocha ambaye amekuwa Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Hapa namzungumzia Selemani Matola. Mpango wa mechi ya Fountain umeandaliwa, unaandaliwa na kusimamiwa na Selemani Matola. Hemedi Suleiman Morocco ameanza mazoezi jana, lakini yeye kazi yake kuu ni mechi ya tarehe 28 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nimeeleza pale awali ya kwamba kesho tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu, tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu Selemani Matola ameyafanya. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi mabingwa Afrika. Hautegemei perfection kwenye timu, yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%. Hiyo timu ya hivyo duniani haipo. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means. Wakati huo mnavyoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze inavyoweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo kwa maana ya ushindi.